Ilikuwa ni mnamo mwaka 1417 kwamba kifo cha Papa mstaafu kisingekuwa na maana ya mwisho wa upapa. Kifo cha Benedikto wa 16 aliyekuwa anaitwa Joseph Ratzinger kimetokea tarehe 31 Desemba 2022 mjini Vatikani, karibu miaka 10 baada ya tangazo la mshangao mnamo tarehe 11 Februari 2013 kwa kusomwa kwa taarifa fupi ya Kilatino mbele ya makardinali walioshangaa. Kamwe katika milenia mbili ya historia ya kanisa, Papa hakuwahi kuondoka kwenye kiti chake kwa sababu ya kujiona hafai kustahili uzito wa upapa. Baada ya yote, katika jibu alilopewa mwandishi wa habari Peter Siwadi katika mahojiano ya kitabu kiitwacho Nuru ya Ulimwengu yaliyochapishwa miaka mitatu mapema, alikuwa kwa namna fulani amesema, wakati Papa anafikia ufahamu wazi wa kutokuwa na nguvu tena kimwili, kiakili na kiroho kutekeleza jukumu alilokabidhiwa, basi ana haki na katika baadhi ya mazingira pia ana wajibu wa kujiuzuru. Ingawa katika maelezo yote ya utawala wake ilitarajiwa kwa heshima hadi mwisho wa maisha yake, ikiwa ni mfano wa kihistoria wa umuhimu mkubwa, ingekuwa kweli ukarimu kumkumbuka kwa maneno pekee Papa mstaafu Benedikto wa 16, mtoto wa askari aliyezaliwa mnamo 1927 katika familia rahisi ya Kikatoliki sana huko Bavaria. Joseph Ratzinger alikuwa mhusika mkuu wa kanisa katika karne iliyopita. Alipewa daraja la ukuhani pamoja na kaka yake George mwaka 1951, akawa daktari wa taalimungu miaka miwili baadaye, na mwaka 1957 alipata sifa ya ualimu kama profesa wa taalimungu ya kweli. Alifundisha huko Freising, Bonn, Munster na Tübingen na hatimaye Regensburg. Pamoja naye anatoweka mmoja wa papa aliyeshiriki binafsi katika kazi ya mtaguso wa pili wa Vatican. Akiwa mtaalimungu kijana sana na ambaye tayari alikuwa anaheshimika, Ratzinger alikuwa amefuatilia kwa karibu kikao cha mtaguso kama mtaalamu wa Kardinali Freising wa Koloni, karibu na mrengo wa kuleta mageuzi. Yeye ni kati ya wale waliokosoa vikali mipango ya maandalizi iliyoandaliwa na Curia Romana, kisha ikafagiliwa mbali na uamuzi wa maaskofu. Kwa mtaalimungu kijana Ratzinger, katika maandiko yake aliandika, lazima kutoa majibu katika maswali ya haraka zaidi na yanapaswa kufanyiwa hivyo iwezekanavyo, si kwa hukumu na kulaani, lakini kwa kutumia lugha mama. Ratzinger anapongeza mageuzi yajayo ya kiliturujia, na kwa sababu ya kutoweza kubadilika, anasema kwamba ili kugundua upya asili ya kweli ya liturujia ilikuwa ni lazima kuongeza nguvu ya ukuta wa Kilatino. Kwa hiyo lakini baadaye Benedikto wa 16 pia ni shahidi wa moja kwa moja wa mgogoro wa baada ya mtaguso kwenye maandamano katika vyuo vikuu vya kitaalimungu. Alishuhudiwa akihojiwa kwa ukweli muhimu wa imani na majaribio yasiyo mazuri katika nyanja ya kiliturujia. Mapema mnamo 1966, mwaka mmoja baada ya kumalizika kwa mtaguso, alisema alivyoona maendeleo ya Ukristo kwa gharama iliyopunguzwa. Papa Paulo wa Sita mnamo mwaka 1977 alimteua kuwa askofu mkuu wa Munike akiwa na umri wa miaka 50 tu, na wiki chache baadaye akamchagua kuwa kardinali. Mnamo mwaka 1981 Yohane Paulo wa Pili alimkabidhi uongozi wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Ni mwanzo wa ushirikiano mkubwa kati ya Papa wa Poland na mtaalimungu wa Bavaria, ambapo ulimalizika tu kwa kifo cha Karoli Wojtyla, yaani Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye hadi mwisho alikataa kujiuzuru bila kutaka kujinyima mwenyewe. Kazi muhimu zaidi kwa hakika ilikuwa ni katekisimu mpya ya Kanisa Katoliki, kazi iliyodumu kwa miaka 6 na iliyopata mwanga mnamo 1992. Kwa namna hiyo, ingawa akiwa kama mwenyekiti wa zamani wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, mara nyingi aliitwa Pansa Kardinali, kama papa aliyezungumza mara kwa mara kuhusu furaha ya kuwa Mkristo, na akaweka wakfu wake wa kwanza wa waraka uitwao Deus Caritas Est, yaani upendo wa Mungu. Anaandika kwamba mwanzoni mwa kuwa Mkristo hakuna uamuzi wa kimaadili au wazo kubwa, lakini ni kukutana na tukio la mtu. Alipata hata muda wa kuandika kitabu juu ya Yesu wa Nazareti, kitabu cha kipekee ambacho kilichapishwa katika vitabu vitatu. Miongoni mwa maamuzi ya kukumbukwa ya Papa mstaafu Benedikto wa 16 ni pamoja na motu proprio ambayo inatoa uhuru wa misari ya Kirumi kabla ya kutubu na uanzishwaji wa uratibu ili kuruhusu jumuiya ya Kianglikani Kurudi kwenye umoja na Roma. Mnamo Januari 2009 Papa mstaafu aliamua kuondoa kutengwa kwa maaskofu wanne waliowekwa wakfu isivyo halali na Monsinyo Marcel Lefebvre, akiwemo Richard Williamson, mkanushaji kwenye nyumba ya gesi. Hata hivyo, mabishano yaliibuka katika ulimwengu wa Kiyahudi. Papa alichukua kalamu na karatasi na kuwaandikia maaskofu ulimwenguni kote, akichukua jukumu lote. Vilevile, mbele ya kashfa na taaluma ya kikanisa, Papa mzee wa Ujerumani aliendelea kutoa wito wa uongofu, toba na unyenyekevu. Wakati wa safari yake ya mwisho nchini Ujerumani mnamo Septemba 2011, alialika kanisa lote kuwa la kidunia kidogo, kwani mifano ya historia inaonyesha kwamba ushuhuda wa kimisionari wa kanisa unajitokeza wazi zaidi. Likiwa huru kutoka katika mzigo na marupurupu ya kimwili na ya kisiasa, kanisa linaweza kujitoa vema zaidi na kwa njia ya Kikristo ya kweli kwa ulimwengu wote. Linaweza kuwa wazi kwa ulimwengu wa kweli kabisa. Ni ushauri mwingi ambao ameutoa Papa mstaafu Benedikto wa 16. Raha ya milele umpee Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.